Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, gharama ya miundombinu yote ya mradi wa shule hii inakadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.787 na ufuatao ni mchanganuo unaoonyesha majengo yanayoonyesha gharama zote mpaka kukamilika kwa mradi. Jengo la utawala, madarasa 8, ofisi 4 za walimu, maabara 3, maktaba, TEHAMA ICT chumba, matundu ya vyoo 23. Haya yote yatagharimu shilingi milioni 587,380,028. Nyumba za walimu 5 milioni 500, bwalo la chakula 1 milioni 180, mabweni 4 shilingi milioni 520. Jumla nzima imeleta bilioni 1.78. Mapokezi ya fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka sasa mradi huu umepokea kiasi cha shilingi milioni 363,861,825 kwa mchanganuo ufuatao. Nguvu za wananchi walioko katika kata ya Itandula wamechangia shilingi milioni 2,660,000. Halmashauri ya wilaya Mufindi kupitia mapato ya ndani imechangia milioni 361. Jumla inakuwa milioni 363,861,825.
Fedha hii inayokusanywa hapa lazima itumike vizuri na majengo yafanane na thamani ya pesa. Msijenge jengo la thamani kubwa lenyewe haina sura ya thamani hiyo. Hii ni shule sekondari kama nyingine zote. Shule nyingine zote tunajenga darasa moja shilingi milioni mpaka 20. Hata ukiongeza milioni 5 unapata chumba kimoja. Nyie mmejenga vyumba viwili na ofisi katikati. Hata ukisema majengo haya mawili milioni 40, lakini ukasema tumekwenda mpaka milioni 50. Majengo haya bloko 1 2 3 4 itakuwa 200 tu. 100 mmeweka kwenye mabweni vizuri, lakini nimeona makadirio ya fedha yanayokuja. Mnataka kujenga nyumba 5 kwa milioni 500. Hakuna nyumba milioni 100 ya mwalimu. Hakuna. Nyumba za walimu ya mwalimu mmoja ni milioni 25 mpaka 30. Na tumejenga, ziko nyumba hizo kwenye maeneo yote. Hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu, inakwenda vyoo na eneo la kupikia, store na kila kitu. Ramani ipo. Nyie mtaka kujenga ramani gani? Si mnajenga ramani za wizara? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dokta, simamia hili. Hata kama mtajenga 2 in 1, jengo moja kubwa lenye kuishi huku na huku walimu, halifiki milioni 60. Lakini nyie mmekadiria milioni 100. Hizi ni nyingi. Fanya mapitio tena. Nisisikie mkijenga kwa milioni 100 nyumba. Labda kama mnajenga jumba la watu wanne kwa wakati mmoja. Mhandisi, pitia tena hesabu zenu na zihakikiwe na kamati ya elimu ya halmashauri. Hata kama mlipitia mkamsikia mtaalamu anaandika kwa viwango vya serikali nyumba ijengwe kwa kiasi hicho, milioni 100 ya mwalimu. Kama ni mwalimu mmoja milioni 25, nenda nenda mpaka 30. Nakamilika kabisa. 2 in 1 milioni 50, nenda nenda mpaka milioni 60. Sasa milioni 60 mnyewe mmetenga 100, maana kuna milioni 40 nyingine ya kujenga nyumba nyingine. Nimeona mpango huu nimeupenda, wa kujenga shule ya wasichana. Nimeingia hapo darasani, nimekuta madawati. Dawati moja shilingi 50,000. Madawati ya shule za msingi na sekondari ni lazima yawe na eneo la kuweka daftari. Mwanafunzi akaa juu, akae na daftari la kuandika tu, akae na kitabu anachokisoma tu, vingine vyote vimewekwa chini. Huko mmeniambia kila dawati 50,000 50, mengine yanayo matundu ya kuweka vitabu, mengine hayana. Bei hiyo hiyo haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote yasiyokuwa na dawati, rudisha kwa fundi. Rudisha kwa fundi. Na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, simamia hili.
Pesa mmetoa nyie na huu usimamizi lazima muufanye kila siku. Afisa elimu, hakikisha mimi ninapoondoka hapa unaleta lori, unaondoa madawati yote sio na ibana pa kuandika, kuweka daftari, rudisha kwa fundi. Yote shule hii lazima yawe yenye eneo la kuweka daftari uvunguni, kuweka kabati. Na kwa kuwa yako mliotengeneza yaliyo na kabati, maana yake hapa kila dawati itakuwa shilingi milioni 50, shilingi 50,000. Hilo ndio agizo langu, ndio jambo kubwa ambalo sikuridhika leo. Leo nimekuja hapa kuja kuona mradi wa shule yetu. Nataka nianze kwanza kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake la madiwani. Kwanza kwa kusimamia makusanyo ambayo naambiwa katika halmashauri hii sasa hivi mnakusanya mpaka bilioni 10. Na mimi najua hizo ni chache kidogo, mna uwezo wa kukusanya zaidi kwa sababu mna vyanzo vingi sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa amekuja, NFRA inakuja kukusanya mahindi na yenyewe italipa kodi, zitaingia halmashauri. Waheshimiwa madiwani, bado mna kazi ya kukusanya fedha za mapato yenu ya halmashauri. Endeleeni kubaini vyanzo vingine vipya. Endeleeni kubuni vyanzo vipya vitakavyoongeza fedha ili mpate nyingi zaidi. Na wapongeza leo madiwani kwa wazo la kutenga fedha mlioikusanya kujenga mradi unaoonekana. Mstahiki Meya anajua, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri anajua, tulipokutana kwenye vikao vya ALAT, moja kati ya udhaifu mkubwa wa halmashauri zetu ambazo zina mapato ya fedha hazitekelezi miradi inayoonekana mikubwa kama hii. Wanategemea fedha kutoka serikali kuu tu ijenge shule, vituo vya afya, barabara na vitu vingine. Na niliwaambia ni mwisho wenye vitu halmashauri kuto kukaa bila kujenga fedha, kutumia fedha na kujenga miradi. Badala yake fedha hizi zinazokusanywa ndani ya halmashauri ni za posho tu, halafu zinaisha tu, huoni kitu kinachoonekana kinachowasaidia wananchi waliolipa kodi. Sasa leo nimekuja hapa, nimewapongeza kwa mpango wa kujenga shule hii ya sekondari kwa ajili ya wasichana ambayo itaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini mkakati ni kwenda kidato cha sita. Kwa mapato yenu ya halmashauri hii, waheshimiwa madiwani, spidi ya ujenzi lazima iwe kubwa. Nimetembelea hospitali baada ya kupata maelezo ya msingi ya awali, lakini nimeona miradi yenyewe, majengo haya matano yanayojengwa yanayoongeza uwezo wa hospitali hii kutoa huduma bora. Nimeangalia viwango vizuri, nimeona ukamilishaji hatua iliyobaki ni ndogo. Msisitizo kwenye eneo hili, miradi hiyo ikamilishwe kwa haraka. Iko miradi ambayo fedha imekuja kutoka serikali kuu na fedha ipo, mafundi walipwe wamalize haraka. Iko miradi inalipiwa na baraza la madiwani, kamilisheni kupeleka fedha iishe kwa haraka. Hii ni hospitali ya wilaya na inatoa huduma kama ilivyotamkwa hapa na halmashauri zaidi ya 5 zinazozunguka pembeni, na kwa hiyo hospitali hii ni tegemewa. Lazima mjue hilo, na moja kati ya mipango yenu kwenye baraza la madiwani ni kuhakikisha kwamba maeneo haya ambayo yanatumika na Watanzania wengi, tena hospitali hii iko kwenye highway toka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini na inavuka kwenda nchi jirani. Kwa malengo ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kusikia kilio cha mbunge Mheshimiwa Chumi ilikuwa ni kuimarisha, na bado tunaendelea na upanuzi wa hospitali hii. Kwa sasa tuone miundombinu iliyokamilika inatumika,